Chama cha wafanyakazi Tanzania TUCTA kimesema hakijaridhishwa na nyongeza ya mishahara iliyoongezwa na serikali baada ya ongezeko hilo kuanza kama ilivyoelekezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mwandishi wetu Alfred Bulaya ametuandalia taarifa kamili.
Haya yanajiri kufuatia kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuongeza mshahara kwa asilimia 23.3 aliyoitoa siku ya wafanyakazi Mei Mosi mwaka huu, jambo ambalo limekwenda tofauti na matarajio ya wafanyakazi. Akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Dodoma, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA Tumaini Nyamhokya amesema Rais Samia aliidhinisha kima cha chini cha mishahara cha asilimia 23.3, ambapo baada ya kuanza utekelezaji wa jambo hilo hali imekuwa tofauti na matarajio ya wafanyakazi.
Mheshimiwa Rais aliidhinisha nyongeza ya kima cha chini cha mshahara cha asilimia 23.3. Na kama mnavyofahamu, nyongeza huwa inayotajwa huwa inakuwa inaanzia kwenye kima cha chini. Then kadri mshahara inavyopanda, nyongeza hiyo huwa inapungua, ile asilimia percentage ndio huwa inapungua. Lakini safari hii kilichotokea huko hata sisi hatuelewi ni kitu gani. Tumebaki kwenye mshangao kama ambavyo wanachama wetu wameendelea kushangaa. Kwa hiyo tumewaelekeza, tumewaomba wenzetu wa serikali wakakae tena na kutizama ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kama ambavyo tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma. Kwa sababu nyongeza ya mshahara haijaanza leo, ilikuwepo miaka ya nyuma, hivi karibuni ndio ilisimama, na ni muda mrefu wafanyakazi hawajapata mishahara mipya kwa maana ya nyongeza. Lakini baada ya miaka hiyo kama 6 kuelekea 7 tumekuja kuongeza mshahara katika staili ambayo hatukuwa tumeitarajia. Watu walifurahi sana Mheshimiwa Rais alivyowatajia kile kiwango, lakini naamini kwenye utekelezaji halikwenda kama ambavyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ilikuwa imedhamiria. Kwa hiyo naamini wamelipokea wenzetu wa serikali, wanakwenda kulifanyia kazi, na kwa sababu bado tunaendelea na mjadala huu, tunaendelea kusubiri tupate majibu yale ambayo tunaweza tukayarudisha kwa wafanyakazi. Tuko Dodoma kwa ajili ya swala hili.
Kadhalika amesema wafanyakazi wengi wameshangazwa na ongezeko la mishahara hiyo, kwani baadhi yao wamekuta ongezeko la shilingi 20,000 kinyume kabisa na matarajio.
Kwa upande wa serikali, kima cha chini cha 300,000 ndio hao walioongezewa asilimia 23.3 ambayo inatupeleka kwenye shilingi kama 70,000 hivi. Kwa hiyo tulitaraji sisi kadri mishahara inavyopanda ile asilimia automatically inaweza siwe hiyo asilimia 23 ikapungua. Lakini kupungua kwake hakumaanishi na kiwango cha fedha kitapungua, kinaweza kuwa kimeongezeka zaidi, inategemeana na ukubwa wa mshahara wa mfanyakazi husika. Asilimia kubwa wenye kima cha juu cha mshahara walichokutana nacho wengi wao ni shilingi 12,000, kwa maana kwamba ameongezwa shilingi 20,000, lakini ukiweka na kodi, kata kodi inabaki shilingi 12,000. Kwa hiyo na wengine wanasema wamekutana na shilingi 8,000 kwenye mishahara yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshangaza kiukweli, kumuongeza mtu shilingi 8,000 ambaye ana miaka zaidi ya 6-7 hajaongezwa mshahara ni jambo ambalo si jema, ni dhihaka kwa mfanyakazi.
Mei Mosi mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kupandisha kima cha chini cha mishahara kwa wafanyakazi wa umma nchini kwa kiwango cha asilimia 23.3, na kutokana na nyongeza hiyo, bajeti ya mishahara ya mwaka 2022/23 ilitarajiwa kuongezeka kwa shilingi trilioni 1.59 sawa na asilimia 19.51 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 2021/22. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Alfred Bulahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.